Crazy Rocket now available on PMBet.
Jukumu langu na kazi yangu ni kumuomba na kumkaribisha mzee wetu Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana aje kutupa neno lake katika hadhira hii ya kumsindikiza kipenzi chetu ndugu yetu askari shupavu lakini darueshi mkomavu Sheikh Awadh bin Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mheshimiwa IGP, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa IGP mstaafu ndugu yangu Mzee Omar Mahita, jamaa yangu rafiki yangu Mzee Lilo, askari wote mliopo, mashekhe wote mliopo, wazishi wote mliopo kwa ujumla, shekhe wa mkoa, mwenyekiti wa maridhiano Alhadi, katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Chizenga, wote tuliohudhuria katika mazishi ya ndugu yetu Awadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja katika sisi hapana shaka ana huzuni kubwa na masikitiko makubwa kwa kufelewa na ndugu yetu huyu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu.
Amin.
Na ajalie kaburi lake kuwa miongoni mwa bustani za peponi.
Amin.
Kumezungumzwa sana nyumbani na kumezungumzwa sana msikitini. Yote yalikuwa yanafungamana na msiba huu wa ghafla uliotokea, na kila mmoja alikuwa anasawirisha hali ya marhum na utokeaji wa kifo, jambo ambalo limezidisha masikitiko makubwa kwetu sisi. Lakini kama binadamu sisi hatuna cha kusema zaidi ya kuridhika tu kwamba haya ni katika jumla ya matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wa kumrudishia, hakuna wa kumnasibishia na kifo hiki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumefundishwa neno linalotuliwaza siku zote kwamba tunapopata na mambo kama haya turejeze, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanachuoni mmoja alikuwa anatueleza juu ya maisha ya ulimwengu, akasema wamal malu wal ahluna illa wada'i wala budda yawman an turadda alwada'i, hazikuwa mali mwenyewe na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa tunalotakiwa ni kumtakia maghfira, kumtakia rehma, kumwombea Mungu. Hayo ndio mambo tunatakiwa kushikamana nayo na kutaja mema yake na kujiepusha na kutaja chochote ambacho kinaudhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha baada ya kufa wale wafu wetu, kazi yetu sisi ni kuwataja kwa wema, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri katika kabri yake, tuyaige mema aliyokuwa akiyafanya hapo ulimwenguni, tuzige tabia alizoshikamana nazo ambazo sisi wenyewe tumeshuhudia, tumemuona nazo, kiwe ni kiigo kizuri kwetu sisi na kila mmoja katika sisi. Mwisho ni wahusie familia washikamane na subira juu ya msiba mkubwa huu. Subira ina malipo makubwa sana. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.